Kama Sifuna ni mwanaume, si resign leo as senator of Nairobi.
Sawa.
Let me finish. Resign kama senator wa Nairobi, kuja na hiyo chama yako nataka kuiunda. Tuone kama atachaguliwa.
Wacha ni react.
React. Sifuna hana chama. Kitu ya kwanza. Hana chama, hana record ya kufanya. Kama ameshindwa tu kutoka ODM aunde chama yake. Mpaka saa hii amekwamilia. Alisema siku ile ati yeye I cannot be a SG of mediocrity. Bado anafanya nini ODM? Si aunde chama. Baba Raila Amolo Odinga wakati alidiffer na Ford Kenya alifanya nini? Alitoka na akarudi kule Lang'ata akachaguliwa fresh. Na nataka niambie vijana wa Western, msifuate hii jamaa. Hao watu wamekuwa wakinegotiate na serikali sana wakitumia jina Raila Odinga. Sisi watu wa Kakamega tukifanya punda na kondoo. Saa hizi baba hayuko na sisi. Ni wakati wa Western mkoa wa Magharibi tujikwamue kwa mitego ya hao watu.
Wakiongozwa na wakiongozwa na
Maana yake wakati baba amepatiwa slot ya Prime Cabinet Secretary, not prime, amepatiwa slot ya Cabinet Secretary Treasury. Badala ya kupatia Oparanya ambaye alikuwa amepromisiwa kwa campaign, walipatia nani? John Mbadi.
So sasa baba ni mbaya tena.
Wametumia sisi kunegotiate.
Ah, baba sasa tena ni mbaya baba.
Allow me to say this. Allow me to say this. Wametumia sisi Western kunegotiate miaka mingi. Na ndio maana umeona taa ya Sifuna inaanza kuwaka. Babu Owino ni kama inazima inakufa. Waona network ya kiongozi. Wacha tukamate hii pia tuweke chini. Tumesema no. Sifuna tafadhali 2032 na mikono na miguu na kila kitu nakupatia urais. But for now tuko mtoni tunachota maji. Last one before Sifuna hana chama kwanza tuelewane.
Nimeona
Hana chama.
kitu nimeona naye mwalimu. Mwalimu anapenda Sifuna, mara hapendi Sifuna.
Nampenda, nampenda.
Anapenda Raila Amolo Odinga, mara hapendi. Wacha nisaidie mwalimu. Nimeona pesa mwalimu ama mwalimu ungekunywa maji, but usijali takupanga.
Saidia tukifunga.
Sasa nataka kumwambia mwalimu hii kitu hivi. Hata mwanamke kama anataka kukuacha, hawezi amuka tu siku moja na anakuacha. Unamwambia mama nani enda, enda na endi. Anakupanga vizuri, anajua vitu anatoka naye. Ile siku utakuja mpaka box atatoka naye. Hata Oburu atasema one time huko mbele. Sasa nataka kumwambia mwalimu hivi. Mwalimu amesema about Ruto. Na mwalimu amesema Wajaka tumetumia sana watu wa Western. Sijakata. Masemeji wanisamee. Hii ni time yao. Sasa masemeji tena wanarudi kwa Mkale pia tumia Wakale watumia tena Waluya. Kwani Waluya wajaza? Waluya wajaza, mbona wajiamini? Na sasa nimeshaona ule kijana amezaliwa. Sasa hii sasa tumekubali kurudisha mkono. Tunarudisha mkono kwa Edwin Sifuna. Lakini sasa tunataka kurudisha mkono, mwalimu yeye amekimbia. Tena anaingia kwa Mkale. Sasa nani kichwa mbaya? Kama mwalimu ndiye mwenye nyumba na yeye ndiye tunamletea chama na mwalimu anatuacha njaa. Hata sasa anasema hata mimi sijawahi ona. Mimi kidogo tu. Sijawahi ona mwanaume anataka kuoa na demu ni mzuri. Na wewe bado unamwambia mwenzako wewe oa kwanza. Wewe mbona huoi? Kwani wewe huna nguvu?
Sasa
Nataka kumwambia mwalimu hii kitu ni kwenu. Tunapea Sifuna upende usipende. Hata wewe kama uko kwa Ruto, wewe enda tu utakuwa kama prodigal son. Sifuna akisapata utarudi nyumbani.
So director, asante, nimesikiza kutoka kwa Tribal King. Ananilazimisha support Sifuna kwa sababu ni Mluya, si maendeleo. Hiyo umeona wazi leo. Number 2, kwa interview tangu tuanze over 30 minutes ago. Nimelia tu Kennedy Songa Songa. Tupateni development track record yenyu. What you plan to do for this country? Hawana agenda, hawana manifesto, hawana network. Saizi tulikuwa tunaongea, tafadhali director.
Basi wacha nijibu. Nikimalizia wanasema wanataka nini?
Wacha nimalize tafadhali. Nilikuwa ninaongea muda wako mimi nakupatia point.
Nataka alafu unipe only one time.
So atakupatia one time, atakupatia,
One, nini?
One minute tunamalizia
atakupatia,
1 minute, one
tumalizia.
atakupatia.
minute, 1 minute alafu nimalize.
The issue is this, you understand? Unagundua mimi nampatia kitu ya kusema. Maana yake tunampatia nafasi ya kuongea, agenda hakuna. Ni kushout tu Sifuna ni kijana yenyu, Sifuna ni nini? Na ndio brigade, ndio brigade, ndio agenda, agenda sasa tuko tunafanya.
Agenda yenu ni nini? Agenda yenu ni kuua watu. Agenda ni kuua watu.
We are already implementing right now.
Agenda ni kuua watu na kuleta goons.
Let me finish on this.
Hapana.
Let me finish on this. My Luhya people, let us not fall in these traps.
Na wewe unafuata tu waliongea na Kenyans.
I'm addressing the Luhya people.
Just talk with Kenyans.
Siongelee wako. Tafadhali usilazimishe nikuwe wewe.
Just talk with Kenyans.
I'm Gazemba, you are Songa Songa.
Mwalimu wewe ni mkabila ba.
Don't force me to be you.
Klasi yako imebeba tu Waluya.
Don't force me.
Mwalimu, klasi yako imebeba tu Waluya.
I'm addressing my Luhya people.
Dressing ni nini ni?
I'm talking to my Luhya people.
Just dress the nation bwana.
Wewe address nation yako ukitaka.
Just klasi yako imebeba tu Waluya.
Wacha niongeshe watu nyumbani. Wacha niongee na nyumbani bana. Wananisikiza, si wewe unanisikiza. Wacha nyumbani wanisikize.
Ah, mwalimu, klasi yako imebeba tu Waluya.
Haya haya tumesikia.
The issue is this, the issue is this,
Hapana, hapana.
Wacha ongea na watu wa nyumbani basi.
the issue is this. Wacha niongee na watu wa nyumbani. Tusikubali kutumika mara ya pili. Manake hawa watu
Mluya ako kwa debe. Kitu ya kwanza kama hataki kutumika, Ruto pia hafai kutumia Waluya.
I think ebu maliza kuweka alafu niongee.
Nataka kumwambia hawa watu.
Maliza kelele alafu niongee kwa sababu sasa nimeona hakuna kitu.
Wacha nimalizie hapo.
Yes, karibu sana na CMN Media, I'm Presenter Vendi na leo tuko na one term versus two term. Niko hapa na Mr. Gazemba. Karibu, karibu sana.
Asante, thank you.
Yeah. Yes, tuko hapa na
Kennedy Songa Songa, one term siku zote.
one term siku zote. Tumeona kwamba kitu ya goonism in our country, current situation hapa hivi. Tumeona kwamba kuna watu wameuawa na aliuawa na bodyguard Fikiri. What's your view?
According to me, because mimi ni mtu wa one term na mtu wa serikali ako hapa, ungeanza na mtu wa serikali ndio wajue sasa kama hao watu ndio wanataka goons, mbona tena wanaua watu?
Sasa ndiye anakasema ubaya ya hao watu ama hao watu wakidai pesa zao wakisafanya kazi ni nini? The reason why hao watu waliuawa ama why watu ule kijana aliuawa. Yeye ndiye anaweza sema because yeye ako hapa kudefend Mr. William Ruto na serikali ya Gunism yake yote.
Gazemba, back to you.
Asante. Thank you. Mimi kwanza mi si mtu wa two term, mi si mtu wa one term. Mi ni mtu ambaye ninaangalia serikali ambayo imetukwamua kutoka kwa shida. Number two, the issue of goonism, hii si mambo imeanza leo. Tulianza na assassination ya kina Tom Mboya, assassination ya kina JM Kariuki, tumeuliwa mtu wetu hapo Msando, una understand? So me, I hate this issue of politics of double standard. Goons wamekuwa kutoka zamani. I don't support. Ni kama hii jamaa yenye kina Songa Songa wanasukuma hapa, anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Tumejua mili zilipatikana hapa River Yala. Was Ruto the president? Ruto ndiye alikuwa rais?
Alikuwa deputy president.
Yeye ndiye alikuwa president. We don't have co-president. Rais ni mmoja. We only have an assistant of the president. Lakini rais ni mmoja. Wakati mili zilipatikana River Yala, Ruto alikuwa president?
So nikuulize, do you mean Kindiki is a flower girl?
Who has said so? Kindiki, I've said is assistant.
No.
I've said we only have, let me clear on this one. We have one president. Hakuna co-president. Rais ni mmoja. Mwenye yuko pale ni assistant. Anamsaidia yule ambaye ni kichwa. Hakuna vichwa mbili bwana.
So unajaribu kusema naibu wa rais hana mamlaka.
Naibu wa rais hana mamlaka. Naibu wa rais hana serikali. Serikali ni ya one William Samoei Ruto.
So you can confirm that Kindiki is a flower girl.
Yeye ni msaidizi. Kindiki ni msaidizi. Usiweke maneno yako mdomo wangu tafadhali. Kindiki ni msaidizi wa rais. Na inamaanisha akisaidia rais, anasaidia rais kitu ambacho rais anafanya. Yeye hana mamlaka ya kwanza kurun serikali yake. He's not a co-president, to be precise. Yeah.
Back to you, Songa Songa.
So wacha ni react kwa ndugu yangu. Anasema hiyo mambo ya Gunism ilitoka kitambo. 1969 Mboya aliuawa, early 90s nani huko pia akauawa. So Mboya aliuawa kabla nizaliwe. Unanipata hapo?
Ndio.
Huko pia akakuja akauawa kabla nizaliwe. But this is 2026. This is 2026. Sasa hatuwezi vumilia because wale watu waliuawa kitambo. Sasa sasa hii pia tuvumilie na hao magoons. Au watu waende. So kitu anasema ati hiyo serikali ilikuwa ati ya one, ni mtu mmoja, hakuna kitu kama hiyo. Hii sasa vile amesema, hii ni serikali ya Ruto. Mimi 1969, mimi hiyo ilikuwa ya Kenyatta. Early 90s ilikuwa ya Moi. Kwani niseme vile mama yangu alivumilia na goons wa kitambo, sasa kidi soka soka pia tukuvumilia na hizi goons wa saa hii? Sasa nikuulize, goons za kitambo, kuna goon aliingia kwa church? Uliona goon akiingia kwa church? Umejua hata goon anafaa kuwa goon anapea Mungu respect. Unaona? Lakini goons wa saa hii wa hii government hata Mungu watambui. Walienda kwa church hapo, ile church ilikuwa inaitwa nini?
Cathedral.
Cathedral. Cathedral. Mkiona hapo wakapelekwa Kibera Court hapo. Wanasema ati walitumwa, ndugu yangu. Sasa hata hiyo kitambo aseme goon gani? Hata kama 1969 goon gani anaenda kwa church sai, ndugu yangu? Na hao magoon saa hii unapata kama for example Valdo. Valdo anabeba mic anasema, "I am the commander of goons Kenya mzima." Hata kama ni wale goons wa kitambo walikuwa na respect kidogo, lakini goons wa saa hii wana respect. Sasa huyu aende amwambie William Ruto because Ruto ndiye ako kwa mamlaka, aongee na hao watoto wake. Lakini kama huwezi ongea na hao watoto wake, I'm telling the truth. Vile tulifanyia, vile Kibaki alifanyia nini? Alifanyia Mungiki. Hata watu watafanyiwa tu hivyo hivyo. To make it worse, this one why mimi nalia, majority 90% of goons wanatoka Luoland.
Luoland.
It means wakikufa, wakiuawa, wale wanawake wa Luoland watabaki widows. Unaona? Na population ya Wajaluo itarudi chini. Huyu the reason why huyu jamaa anatoka Central. Sasa hii hakuna goon, kuna goon Kikuyu, kuna goon Mkamba, kuna goon Mkale, kuna goon Masai. Sasa huyu jamaa hiyo mambo ya goon ana support because anajua watu wakiuawa hakuna jeneza itaingia Central, jeneza zote zitaingia Nyanza. Sasa huyu hata kama ni Mluhya, Waluhya pia wakangi goon. Goon namba moja hapa saa hii hapa Kenya ni Wajaluo. Nani huyu aliuawa huko Mombasa ni Mjaluo. Ouma ni Mjaluo. Unaona? Valdo komanda yao bado ni Mjaluo. Aseme Swale bado ni Mjaluo. Aseme hata goon moja kadogo deputy goon anatoka Central. Umejua sasa huyu jamaa ana mambo mingi. Sasa mimi nalia ndugu yangu. Ndio nasema hata ukiulize mambo ya Mungiki alisikia uchungu because kuna Mungiki alikuwa Mjaluo. Kuna Mungiki alikuwa Mkale. Walikuwa wanatoka wapi? Na Kibaki alifanya nini?
Ndiye nataka kuavoid, nataka kumwambia watu wetu wajichunge. Unaona vile ndugu yangu anapiga through pass.
Haya, hiyo akimalizia on goonism.
Ah, ni sawa. Maybe to clarify on that, mi naitwa Gazemba Moses. Mi ni mzaliwa wa Kakamega. Natoka mahali panaitwa Lugari constituency. So mimi si mkaaji wa Central. Na simaanishi Central si wa Kenya. Ni wa Kenya. Wako na kiongozi wao wa goon in the name of Wamunyoro. Yeye anaongoza hiyo goon saa hizi. Yeye ndio master goon wa hiyo sehemu sasa. He's the one commanding that area. And the issue is this. Leo ni Sabasaba, jambo la kwanza. Kennedy Songa Songa anajua ni kwa nini tuna celebrate Sabasaba. Tulikuwa tuna celebrate Sabasaba ku accept gains ambazo tumezipitia in matters democracy, fighting for human rights. Leo for the first time tangu sijui Sabasaba ianze 1990, Kenya imetulia. Baba Raila Odinga angelikuwa leo, una understand? Na tungekuwa saizi hata biashara ziendelee. Lakini manake tumekaa chini tumeangalia Daktari William Samoei Ruto ametuliza nchi bana. Sasa hii Kenya imeturn, sasa hii ni kama industrial site, ni constructions everywhere. Vijana wako mboka. Sasa hata wale wa kuadminister Sabasaba yenyewe ni ya nini sasa hii? Na nchi imetulia. Vitu kwa tunafightia tumezipokea. Nchi sasa imebalansiwa. Ndugu zao kutoka Mlima Kenya walikuwa wanachukua loans, hawalipi Equity Bank, walikuwa wanafikiria Kenya ni yao. Sasa hivi the country is balanced, my friend. Kila mtu ana feel pinch, kila mtu anasikia utamu. So that is why mimi nasema Sabasaba ya leo, director, is one of the best.
One of the best.
One of the best. Kenya imetulia. Kenya imetulia. Ni yule tu mtu alikuwa ana expect kwamba Ruto akiwa rais ataletewa pesa kwa mlango yake. Ndio ananungunika saa hii. Utasikia anajiita one term. Kwa sababu alikuwa anadhani Ruto akiwa rais hatalipa hiyo loan. Ruto akiwa rais ina maana kwamba watakiwa tap ya maziwa kwa jikoni kila siku wanachota. They don't understand even baba yako akiwa president utafanya kazi. Unasikia naimba huko wanasema one term, one term, one term, one term. But ukiuliza tu sasa leo, okay, one term mnataka muweke nani? Hakuna agenda, hakuna manifesto, hawana mtu anafikiria kuweka. Ni wengine ni orphans wa baba, walikuwa wamezoea kama Kennedy Songa Songa na Junior orphan wa baba. Walikuwa wamezoea kimbizwa maandamano wazungushe huku na huku. Wakati baba ametoka hakuna network. Wamekimbilia mtu mwingine hapa anajiita Wamunyoro. You cannot copy paste baba. Wamunyoro cannot be like Raila Odinga. Anatangaza maandamano mwenyewe hatokei. Hata ukiuliza maandamano juu nini hajui. Mmesema mambo ya goons watu kuchomewa kwa kanisa. Wakati Daktari William Samoei Ruto alikuwa na campaign in the year 2000 and before akuwe rais pale Kenol, nani alicommand askari wapige tear gas ndani ya kanisa kama si Fred Okengo Matiang'i akiwa interior minister?
Sawa.
Mbona hiyo wakati, ngoja kidogo, ngoja kidogo, nilikupa muda wako, nilikupa muda wako.
Wacha nijibu. Wacha nijibu. Na Sijui kama wewe ni watoto Mpesa.
Mbona hiyo wakati, mbona hiyo wakati, sikiza, Mbona hiyo wakati sikusikia hawa wakinungunika kwamba Uhuru amefanya kitu kibaya?
30 seconds.
Hiyo wakati ulikuwa nasonga songa mrengo moja. In fact alipiga kelele sana. Akasema Matiang'i anafanya makosa. Mi politics of double standard ndio sitaki. Let's call a spade a spade. Ukweli ni kwamba daktari ametuliza nchi. Na kama ninakudanganya enda CBD saa hii.
Let's call a spade a spade. Back to
Sawa, huyo ndugu yangu anasema Daktari William Ruto ametuliza nini nchi?
Sasa maendeleo.
Ametuliza maendeleo ya kwanza Ruto ameleta ni goon. Wako area. Hata yeye vile tuko na hapa, yeye hapa. Hata mimi nastuka sana. Nastuka sana because hao magoons wa Ruto wamekubali hata kufanya interview live. Unasikia hapo? Ameleta goons. Wa vijana wanapora. So hata ukiona watu wametulia, watu wametulia lakini wanalia kwa mlango zao. Unasikia hapo?
Ndio.
So huyu anasema about Sabasaba. Ruto mwenyewe ndiye angetangaza Wakenya waende Sabasaba kama anapenda democracy.
Hawana uwezo wa kutangaza.
Kidogo kidogo tu. Ruto mwenyewe kama ni ule president anapenda democracy because Sabasaba ni ilikuwa 1990 tulikuwa nataka multi party.
Ndio.
Unaona? Kama anapenda hiyo kitu angetangaza, lakini kama unataka kujua Ruto hataki mambo ya Sabasaba, kutuliza nchi aje. Saa hii enda parliament, hiyo barabara ya parliament amepiga fence kila mahali. Unaona? Nini Thika Road mpaka polisi anaweka mawe kwa barabara. Unaona? It means hataki hiyo kitu. Unaona? Hii kitu anatumia saa hii. Hata hiyo chama ako naye saa hii.
Hawa ni waoga hawa.
Kidogo tu, kidogo tu. Si waoga. Unaona? Kuna vile unaweza ile mtu. Unaona hata mwanamke kwa nyumba anaweza kuona kama wewe uko na kifua, una rule sana kwa hiyo nyumba, lakini kuna masaa kushika kwa mkono yake hivi utalia. Ni anasema hivi, huyu jamaa sione hata kama tujaenda huko, unaona? Hadi sisi ni waoga. Ruto ndiye muoga. Mbona ameweka polisi kwa barabara?
Kama yeye si muoga.
Si baba alikuwa anakiwa polisi. Si baba alikuwa anakiwa polisi.
Na sasa baba alishakufa na baba aliweka watoto wake kwa barabara. Ni sisi.
Kina nani hao? Nani hao?
Unaona? Sasa masaa tulikuwa na baba, hatukuwa najua kitu anafanya.
Eh?
Hatukuwa najua kitu anafanya.
Mlikuwa mnajua?
Basi tulikuwa tunaangalia kitu anafanya. So nataka kumwambia hivi. Mimi sitakaki mambo ya ukabila. But the reason why ukiangalia early 90s Moi ndiye alikuwa president. Moi hakuwa anataka, Moi alileta one party state.
Ndio.
Sasa kufika early 90s akina Tom, akina, I'm sorry, akina nani, James Orengo. Unaona? Wakasema sasa akina the late Raila Amolo Odinga tunataka multi party. Akina Charity Ngilu, Martha Karua. Unaona hapo? Wanataka multi party. Mkale alikataa. Mkale mgani alituletea multi party hapa Kenya? Hiyo ndio the reason why hata Ruto amewekea vitu kama hizo. Mkale mgani alituletea multi party Kenya? Mkale mgani alienda hata First Lancaster huko Berlin Conference? Uliona? Hiyo ndio the reason why wanaturule vibaya. Wanaturule na goons. Nataka kumwambia ndugu yangu, hata wewe umekaa hapa, najua wewe ni director yao. Ndugu yangu, time itafika. Time yetu ikifika hiyo 2027 Ruto akienda Sugoi, hata nyinyi pia magoons wahame Kenya. Kama wewe enda Uganda, Uganda pia Museveni hakataki goons. Ndugu yangu, hakuna mahali wataweka kichwa yao.
Sawa sawa, Songa Songa. Tukisonga kwa mambo na urais, tumeona kwamba Linda Mwananchi hivi majuzi tumeona kwamba Sifuna ameweza kuwa endorsed na jamii ya Mulembe Nation kuweza kumenyana na Ruto 2027. Mr. Gazemba, wewe kama mwana magharibi,
Mwana wa Kakamega.
Mwana Kakamega, na wewe Bungoma na Kakamega ni pua na mdomo, mbona usisupport Sifuna?
Jambo la kwanza, director, nataka tukifanya interview unakuwa na kitu tunaita facts. Amekuwa endorsed wapi na kina nani?
Wakina Fred Gumo.
Hakuna mkutano umefanyika wazee wa Waluhya wakiendorse mtu yeyote. Hiyo kwanza ni propaganda. Hiyo kwanza tukate, hiyo kwanza ni propaganda, director.
Si propaganda, natembea si mzee.
Kwa heshima, hiyo kwanza ni propaganda. Kitu ambacho wacha nikwambie kitu ambacho ile Sifuna mwenyewe amesema akiwa kwa matanga kule Bumula wakiwa na anatembea Jumamosi na Jumapili wiki hii.
Lakini jana kumekuwa na mkutano.
Sikiza, Jumamosi na Jumapili wiki hii watakuwa wakifanya declaration yao. We are waiting for that. Number two, mimi ni kijana wa Western. Sifuna ni shemeji yangu. I've married from Bungoma land. So Songa Songa hata nidanganya karibu na Bungoma kuna Sifuna kunishinda. You understand?
Ndio.
He's just a political scavenger looking for where to penetrate after the death of Baba. Ninajua hiyo. Wanawake walikosa mwelekeo, wanatafuta mahali pa kuland. Na vizuri Songa Songa nikwambie hivi. Baba alituacha ndani ya serikali. Ndio maana hii Saba Saba tujaenda raundi hii. Baba died tukiwa Baba alituacha ndani ya serikali.
How can you clarify Baba alituacha?
It's on record. Kwani minister of finance ni nani? What are kina Joe and Opiyo and I doing in government? Baba left us in government. It's only political orphans, people like kina Orengo. Wamewahi tusumbua tu nchi tangu zamani. Orengo has never supported Baba. Amekuwa akimpiga tu vita kutoka kitambo. So he's trying to look for political progress. Na Orengo in terms of development, this guy, kuna juzi niliona, let me address James Orengo first of all. Hii jamaa hata tuzoea. The way this guy amesema kama mama yetu alishindwa na kitu, tutaachilia pia sisi tushindwe. Orengo in terms of development is zero.
Sawa. Hapo hapo tukanyaga tukanyaga tu tukanyaga.
Let me finish. Allow me to finish. No.
I'm not going to allow you.
Songa, songa.
Kidogo kidogo tu.
Please, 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 please.
Nataka nani nataka hivi.
Unless the interview stops. Sitakubali. Hiyo sitakubali.
Ndugu yangu from Kakamega.
No, I'll not accept.
Sawa.
Director, I'll not accept. I'll not accept.
Proceed, just proceed, just proceed.
I'll not accept. I'll not accept.
Wacha
I'll not accept.
Let me allow him to proceed. Just proceed, just proceed.
I'll not accept, director.
time, time, time.
I'll not accept.
Just proceed, just proceed.
Mimi mtu akiongea nampatia muda wake.
Sawa, proceed.
I'm a teacher, to be precise.
Sawa, proceed.
Mtu akizungumza nampatia nafasi yake. I don't interject. Yeye kama anataka kuniinterject,
Just proceed. Unajua anaweza kuwa teacher na mislead wa nini watoto.
I think viewers,
Sawa. Yeah, I'm going to give him time.
Angalia,
I'm going to give him
I think
tulia, kindly,
time.
I think my viewers, I think viewers,
kindly, kindly, endelea, endelea.
Endelea, endelea mwalimu.
very viewers hamhitaji kujua goons, hamhitaji kujua goons behave.
Mwalimu, endelea.
You can see how goons behave.
Mwalimu endelea. Ah, si wewe.
Hata hawezi sikiza, you can just see the way goons are behaving. So a goon is calling a person a goon.
Nataka kumwambia mwalimu, unaweza kuwa mwalimu lakini una mislead nchi.
So the issue is this. The issue is this. I was saying about this.
Vile ana mislead nchi.
I was addressing James Orengo.
Unaona? Sasa mwalimu, proceed. Just talk about James Orengo.
I'm not addressing Songa Songa kwa sababu hata sikujui vizuri.
Sawa, James Orengo.
I'm addressing James Orengo, the father of democracy.
Sawa. The father of what?
Huyu jamaa father of democracy. I'm repeating on that.
James Orengo. Sawa, mpe take hapo.
Is the father tick.
Take hapo.
But democracy ametupatia, tuko nayo. Hatuhitaji multi-party sahi. We have multi-party. Unajua ni makosa sana bibi yako ashazaa, unampeleka ati kwa kituo angalie kama anaweza shika mimba. Wewe kichwa yako si mzuri. Kama Songa Songa, director, can we have a mature interview?
Sometime amemeza dawa after kuzaa pia. Hiyo pia ni iko bwana. Sawa.
Can we have a mature interview, please?
Sawa.
Twende, twende, songa, songa.
Please, yes.
Kindly.
Sawa.
Let's have a mature interview if you want us to talk.
Utaminject baadaye.
I'm talking about this guy called James Orengo. James Bob Aggrey Orengo. Huyu jamaa ni governor wa Siaya County.
Ndio.
It is very ironic. It is very stupid. Anawacha kaunti yake imeorganize biashara.
Ah, you are not allowed to tusi governor bwana. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Amesema the act. I'm talking the act is very stupid act.
Anatusi governor, anatusi governor.
It's a very stupid act.
You must apologize.
I'm repeating that. That's a stupid act.
You must apologize.
Act, act.
That is a stupid act. Heinous act. Anawacha government yake ya Siaya. Biashara zinaendelea. Anakuja Nairobi kutufanyisha hapa kazi ya kondoo. Wewe kama ni gavana, si mtu nimesikia ni lawyer.
Kama yeye ni gavana wa Siaya, mbona si organize Siaya yake kwanza ifanye maandamano? Anawacha huko anakuja kusumbua Sakaja hapa Nairobi. Just because sijui yeye ni nani. Una understand? So me I'm addressing James Orengo. Siku ile tukiwa na maandamano, you are a president of Siaya County. Panga county yako kwanza. Ndio kuja kutu next time tutakukimbiza.
Sawa, kidogo, kidogo, wacha nijibu. Wacha nijibu. Huyu ndugu yangu mwalimu amesema, unajua mwalimu amesema Orengo kuna kitu amefanya. But nataka kumwambia mwalimu hivi.
Sijasema hivyo, sijasema hivyo.
Mwalimu, amesema ati Orengo aenda pange maandamano huko. Unaona? Sasa nataka kumjibu mwalimu. Mwalimu, nimesikia hapo unaongea Orengo na unataja Sakaja. Sakaja huwezi weka hata na Orengo kwa class moja. Hiyo namba moja. Huwezi compare Orengo na Sakaja.
They are all governors.
Kidogo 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 tu. Unaweza kaa na mtu kwa class, lakini because of class, but hata mwalimu hatambui mtu kama huyo.
But they are all governors.
Unasikia hapo? Unaona dish Orengo anakula naye, Sakaja fai hata kuosha hiyo dish. Unanipata hapo? Sasa nataka kumwambia ndugu yangu hivi. Mtu unaweza kuwa mwalimu na tena una mislead watu. Mwalimu ana mislead watoto. Na tena anafaa chapo. Sasa wacha niingie hapo mwalimu. Nataka kumwambia mwalimu, just go to Siaya. Siaya si kama hapa Nairobi.
One of the poorest county.
Unaona? Na kidogo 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 tu. Kidogo kidogo tu, kidogo kidogo
Poorest county tuko nayo.
Mwalimu, give time, mwalimu, give time.
kidogo tu. Siaya ukiangalia in the field of agriculture, Orengo alipea watu mbegu. Unaona? Orengo anapea watu ng'ombe za maziwa. Unaona? Siaya County tuko na kampuni ya mchele inaitwa Sirawa. Unanipata hapo? Ukiangalia hata Siaya in health iko sawa ndugu yangu. Umejua sometimes mtu anasongea na yeye atoki hata Luland, anatoka Busia. Huko boda. Kakamega.
Kakamega, Kakamega.
Kakamega huko. Sasa sijui alienda siasa gani na anataposa Sakaja.
Nimezaliwa Vihiga.
Sakaja alitudanganya ataleta mashini ya chapo. Iko.
Lakini sio unakula ndengu kidogo.
Kidogo tu. Mimi sikuli dengu, dengu gani? Dengu gani? Dengu gani nakula? Sasa ni support kuja dengu. Ndugu yangu umeshaona vile Nairobi inakaa. Vile Nairobi chafu. Sasa nataka kumwambia ndugu yangu hivi. Unaona ameongea about maandamano. Raila Amolo Odinga tulienda naye maandamano. Maandamano unaleta kwa capital city. This is the capital city of Kenya. Nairobi is the capital city of Kenya. Nairobi kuna stage ya kwenda Bungoma, kuna stage ya kwenda Nyanza, kuna stage ya kwenda Northeastern na kuna stage ya kwenda Ukambani.
Charity begins at home.
Unaniget? Kidogo tu, kidogo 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 tu. We kidogo tu.
Charity begins at home.
Uliona Raila aliweka maandamano Siaya?
But ilikuwa inafanyika.
Kidogo kidogo, nyamaza, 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 nyamaza.
Ilikuwa inafanyika.
Mwalimu, wacha niweke mwalimu sawa. Umejua anaweza kuwa mwalimu wa CRE na kufanya Eastern government. Sasa wacha niweke sawa. Sasa mwalimu, uliona Raila Amolo Odinga akifanya campaign Siaya?
Unataka kusema yeye alionya kwa sawa.
Kidogo tu, kidogo tu. Uliona Raila alifanya maandamano Siaya? Alifanya maandamano Kisumu? Alifanya maandamano Ngoma? Alikuwa analeta maandamano hapa Nairobi. Nairobi ndiye capital city. Hapa ndiye kuna State House, hapa ndiye kuna parliament, hapa ndiye kuna Central Bank, hapa ndiye kila kitu. Tukishashika sasa iko sawa. So ile method Raila Amolo Odinga alifanya ya watu kuenda naye maandamano kuwa na watu. Bwana, siku hizi tuko na new method. Unasikia hapo? Kuna methods mingi tunaweza ua naye nyoka. Si ile method ya kwanza tulikuwa naenda naye na baba. Hata baba akirudi saa hii methods ni mingi. Na kuna zingine tuwezi taja hapa. All in all nataka kumwambia mwalimu, mwalimu kama we mwenyewe ukatwi. Kwanza ni mwalimu. Sijui ameandikwa na hii government. Ameandikwa. Na mwalimu unakatwa.
Atuambie mwenyewe.
Umepewa nyumba. Au uko na nyumba?
Nikujibu? Nikujibu?
Unijibu mwalimu yangu.
Wanauliza uko na nyumba?
Ni sawa,
Uko na nyumba?
Affordable housing uko nayo?
ni sawa. Ni sawa. Let me say this. Number one, I think my brother ameongea vizuri sana. But we can agree on this. It's very ironic, Songa Songa. Nikiona ni mtu ambaye umesoma kidogo. Huwezi compare Orengo na baba.
Hiyo najua.
Hiyo tuseme tu kweli. Separate those two. Number two, ndio usikie maandamano baba ametokea street hapa Nairobi. Siaya, Kisumu haiko inapitika. Kondele ishafungwa tayari.
Ilikuwa stand still.
Stand still already. That is how behaves first. Charity begins at home. So Orengo ataacha biashara yake Siaya anakimbizwa kwa matanga hapa kuja kutusumbua hapa Nairobi. Orengo lazima akumbuke yeye ni gavana saa hii. He is the president of Siaya County. Nataka huyu jamaa atuambie development ya Orengo, track record. Au watu wamezoea kuhang koti ya baba.
But ametaja hapa.
This time round, this time round, sikiza.
Nimetaja.
Orengo amezoea kuhang koti ya baba.
Sawa.
This time round, Songa Songa, andika chini. If Orengo will be elected the governor, kujia tao 10. Kama atachaguliwa kama governor tena bila baba, kujia 10,000.
Ndiye nimesema hapa. Unaona? Nani?
I can tell you for a fact.
Ndugu yangu. Ndiye nimesema mwalimu.
Orengo minus baba is nothing.
Mwalimu ni mwalimu na kusoma Eastern government.
Is nothing. Is nothing.
Nataka kumwambia mara ya kwanza ya Orengo kuingia parliament, aliingia bila support ya baba Raila Odinga.
Good.
Unanipata?
Sasa achaguliwe basi. Sasa achaguliwe basi.
Saa hii sasa.
Mwambie aingie, mwambie aingie next, aingie next.
Saa hii sasa, Kama sio Orengo Lula ni nani?
Mwambie aingie.
Unaletea jamaa wa power.
Hapana, let us solve this. Director, solve this story.
Jamaa wa power. Ni nani unaleta nani?
Solve this story. Director, chukua andike chini.
Ni nasema, Kama unataka
If Orengo, sikiza Songa Songa. If Orengo will be the next governor of Siaya, I'll give you 10K. I promise you.
Ndugu yangu, uzuri.
Orengo will not go anywhere.
Uzuri.
Yeye anafunga hii story saa hii.
Yeye ni Mluya. Yeye ni Mluya na anajaja Orengo. Nataka kumwambia ndugu yangu mwalimu. Mwalimu, rudi kwa Eastern government ya James Orengo. Vizuri. Ndio ujue because hata 27 ndiye baba sasa kuje apate hiyo kitu alikuwa anapata kama prime minister. Sasa Masai iliumana. Orengo ndiye alikuwa kotini akisimama na baba Raila
Director, toka kwa Orengo, let us talk something else.
Angalia, tuende
Toka kwa Orengo bwana. Huyu hata si gavana wangu.
Sifuna.
Kwa Sifuna sasa.
So I was talking about, yeah, ulikuwa umeuliza swali kuhusu Sifuna. I think I did.
Tunaona kwamba anapiga upato na ajenda.
Exactly.
Na wewe,
I will respond on that. Can I just in a briefly, kwa ufupi tu. Ukweli ni kwamba nimesema nataka niambie Songa Songa. Haizi kuwa karibu na Sifuna kunishinda. Na utajifanya unapenda Sifuna is my in-law. I've married a Bukusu darling in my house. My beautiful wife, pokea salamu. Hello. Sikiza hii mambo. Sasa ni makosa sana watu wengi wanajifanya jua Sifuna kutushinda. Those are people want to kill the star of that young man. Hiyo ni ukweli wa mambo. Wamejiunga na watu scavengers wale walikuwa political reject za baba, walikuwa wamezoea kufanya content na jina ya baba. Once baba died, ni kama kina huyu jamaa rafiki yenu anaitwa nani alikuwa na mandevu hapa, Nuru Okanga. Hao watu wamezoea kusukuma content wapate kwa jina ya baba. Sasa wametokea kwa mambo ya Sifuna. Ukweli ni kwamba Sifuna is a good leader. Let's agree on that. But I want Sifuna to prove to us he's mature enough to step to become the president of this country. Can he convince us on that? Kanduyi kwao hata nomination ya kukuwa mbunge alishindwa. That's the truth of the matter.
But ni senator wa jiji kule Nairobi.
Mimi nakueleza.
Just give him time, Give him time.
Give me time. Wakati Kanduyi alisimama alishindwa.
Kama kinakuja.
Amekuwa SG ODM miaka 8. Nataka mniambie Nataka mniambie saa 9.
Saa 9.
Hakuna saa alitupwa nje. Nataka mniambie kwa hiyo kwao nyumbani. Kama kuna MCA moja wa ODM Bungoma. Ni Sifuna akiwa miaka 8 anaishi kila mara akituambia mimi ni nani? Mimi ni Sifuna, mnaniona vizuri my friend. Mimi ni Gazemba, sikuli jina la mtu. Let me give you two or three things why I don't support Sifuna. Number one, I look at Daktari William Samoei Ruto's track record. Songa Songa kwenyu kuna lami, nyamaza. Kwenyu Kwenyu mko na Wacha niongee.
Lami gani? Ruto ameleta? Ndugu yangu, unajua nataka mwalimu Mwalimu, wewe ni mwalimu.
Wacha nimalize. Wacha nimalize kwanza. Uta react, uta react, uta react, uta react, uta react, uta react, uta react.
Prove watu. Prove watu lami gani? Lami gani? Lami gani?
Ni sawa, si nimalize?
Lami gani? Kama lami iko kwao, aseme Ruto amejenga lami gani kwao?
Sikiza, the issue is this. Kina Kennedy Songa Songa na wengine wanaimba one term, kwao kuko sawa. Wako na factories, wako na lami, maisha inaendelea sawa. Wacha nisome kwetu. Wacha niongelee kwetu. As I speak to you now. Lami ya kwanza inakanyaga Lugari constituency. Taribo Sikhendu Road. Ruto ndiye anaweka. Ndugu yangu, Ruto ndiye anaweka.
Hiyo ni Kakamega County.
Hiyo ni Kakamega County. Lami ya kwanza tunashuhudia after 19 Allow me to speak.
Yaani unataka
Acha nianze point yangu please.
Ndugu yangu.
Tangu 1963 tumekuwa na constituency ambayo haijawa na lami hivi.
Hiyo ni constituency gani?
Si Lugari constituency. Ya rafiki yako Nabii Nabwera ndio kiongozi wa goons huko kwetu. Sikiza hii mambo. Sikiza hii mambo.
Na ulikuwa na MP.
Sikiza hii mambo. Sikiza hii mambo.
Na gavana yake alikuwa nani?
Sikiza hii mambo.
Ndugu yangu alikuwa na MP.
Aibu, director nataka Director, Director.
Kutoka 1963 hadi 2026 Lugari wakapata nini? Lami.
Director ni vizuri.
Proceed, baba.
Director, director, director.
Proceed.
Let him proceed.
Tusaidiane, tusaidiane kidogo director.
Let him proceed.
Kwanza tu agree kwanza, nitumie muda wangu atumie wake.
Sawa sawa.
Wacha
Because unajua sometimes ukiweka interview moja na goons, these how things happen.
Wacha.
Wacha mtu mmoja azungumze alafu yeye azungumze. I think that's the mature discussion.
We just
Hold on, mpatie msaidie kalamu kama anajua kuandika kwa anaandika. Kama hajui naweza muandikia. So the issue is this, eh? I want to talk about Lugari. My good people. Tumeona lami ya kwanza.
One.
Courtesy of Daktari William Samoei Ruto. You understand?
Ndio.
As I speak to you now, Lugari they can confirm there. Chekalini kuna soko inajengwa. Worth millions of money. Pan Paper kuna nini inatengenezwa pale Pan Paper? What do you call it? Another market inatengenezwa pale. Courtesy of William Samoei Ruto. Mimi nimeshuhudia miradi for the first time tangu uchaguzi ufanyike. Sasa mtu ananiambia saa hizi, watu wangu, mtu ananiambia saa hizi ati ndugu yangu, mimi ni nani? Mkiniangalia vizuri kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi ndio bado ningali katibu mkuu wa chama cha ODM. Sijui mimi ndio nitafanya, mimi jina langu ni Sifuna. Kennedy Songa Songa. Mimi sitaki jina ya Sifuna, nataka track record, development. What are these people offering on table? Mnatuambia vitu ya Gachagua hapa tufuate Gachagua. What did Gachagua tell us? Let me finish on this. What did Gachagua tell us wakati alikuwa sweared in? Let me finish on that. Let me finish on that. Let me finish on that. Nataka nikwambie opposition hawana agenda, hawana network, hao watu wote.
Deal na Gachagua, deal na Sifuna, sio Gachagua.
What is the difference? What is the difference?
Sasa mko kwa Sifuna.
Tuko kwa Sifuna, ndio Gachagua.
Mimi nimekuambia story ya Sifuna, nataka kurudia. Kama wacha niongee kama Mluya.
So unajua umekuwa
Wacha niongee kama Mluya. Usipatie Wajaluo kuongea kwa ndugu yangu.
Unipee bwana.
Patia mimi niongee kwa ndugu yangu bwana.
Unipee niongee.
This is my birthright. Patia mimi niongee kwa ndugu yangu.
Unipee nafasi.
The issue is this, as I give to my brother to react on that.
Edwin Watenya Sifuna is a good president come 2032.
Sawa, wacha nijibu kama ni mtu ako na wisdom. Na unaweza pata wenu ni mwalimu na mwalimu ako na magoons kwa darasa. Na ndio kitu nimeona kwa hii serikali. Ukipata mwalimu ako sawa kweli, mwalimu aligraduate, mwalimu ako na hii, mwalimu anajua course gani alifanya. Haki ya Mungu mimi support Ruto. Na nimepata tu mwalimu ana support Ruto, lakini due to respect mimi napeanga walimu kama huyu ndugu yangu na mwalimu wa science Mr. Nganda. Haki ya Mungu sijui, wacha nikutolea kofia, nataka kupea wisdom.
Na alionya.
Sasa mwalimu, namba moja, umesema Sifuna alisimama Kanduyi lakini alianguka. Mimi nampenda Nomination alianguka.
Nomination. Si kura, hata kura hakufika, nomination.
Nomination alianguka. Nataka nipee mwalimu nikujibu na history. Uhuru alisimama Gatundu akaanguka. Unaona? Uhuru akasimama tu
Compare Sifuna na Ruto, not Uhuru.
Kuanguka ni kuanguka.
Compare Sifuna history with Ruto. With due respect.
Kuanguka ni kuanguka tu.
Hapana, hapana, hapana.
Kuanguka ni kuanguka. Mwalimu, wacha nikuweke sawa. Mwalimu, wacha nikuweke sawa.
Mwalimu, wacha heckling.
Wacha heckling mwalimu. Wewe ni mwalimu. Shida ni nini mwalimu? Shida ni nini? Tumbo joto achana naye mwalimu. Kama nini, kama anajua msara yao pia iko kadogo, nitamweka hapa kule maragwe, alale naye because Ruto amefinya mwalimu sana.
Sasa una compare Sifuna na failure.
Wanakatwa kwa nyumba na waoni hiyo nyumba. Sasa nataka kumwambia mwalimu hivi. Uhuru alianguka kwao. Lakini kutoka 2002 mpaka 2013 Uhuru kakuja akakuwa president. Huyu Sifuna Lewi alianguka Kanduyi. Raila akaona Sifuna akamleta mpaka
Nani alimuona? Nani alimuona? Nani alimuona? Nani alimuona?
Kidogo, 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 kidogo.
Nani alimuona?
Mwalimu, oh, maza kidogo.
Kidogo, kidogo. Mwalimu kaa good listen na mwalimu. Nataka kumwambia watu hivi. Unaona hata kwa hii dunia mtu ndiye anasaidia mtu mwingine. Unaona? Kuna ndugu yake anaweza kuwa na kitu anasema ndugu yako, kama huwezi fanya kazi huko nyumbani, kuja hapa tu fanye jua kali Nairobi. Na ukuje Nairobi ufaulu. Hata Raila Amolo Odinga kuna mtu alimweka kwa siasa.
Nani?
Baba yake. Unaona? Raila baba yake ndiye alimweka kwa after the death of Jaramogi 1997, 1994 Raila Amolo Odinga Kidogo, kidogo tu.
Hapana, hapana. Wewe hata hujui historia.
Nataka kumwambia Nataka kumwambia huyu kidogo, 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 kidogo.
Kumbe hata hakuna hisi unajua. Kama hakuna hisi hakuna kumbe hata siara unajua sasa.
Nataka kumwambia watu, nataka kumwambia huyu kidogo tu.
Mwalimu, utamtaka.
Kidogo. Raila alikuwa Russia. Raila akishakuwa Russia, Raila akirudi. Unaona? Raila vile alirudi, Raila akasema akaanza mambo yake ya siasa. Masaa Raila baada alikuwa anaanza siasa, baba yake ndiye bale alikuwa kingpin ya Luoland.
Raila alipinga mpaka baba yake, na unajua alipinga mpaka baba yake.
Najua alipinga,
Mbona unadanganya baba yake alikufa ndiye akachukua?
Kidogo tu alipinga, hata kama alipinga but kuna respect alikuwa anapea baba yake.
Baba alikuwa mwanaume.
Kidogo tu.
Tukubaliane hapo kwanza.
Si unaweza pinga mtu na hujafaulu. Hiyo pia iko. But masaa Raila Amolo Odinga baada alikuwa anapinga baba yake. Unaona?
Hakungoja baba yake akufe.
Kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu. Raila akakuja akakuwa active kwa politics after the death of Jaramogi Oginga Odinga 1994. Unasikia hapo? Ndiyo tukaenda 1997. Raila Amolo Odinga akasimama, akakuwa namba 3.
82 alifungwa kwa nini?
Kidogo tu. 82 Raila Amolo Odinga alifungwa because unaona ile Kidogo tu.
Kwa nini? Na unasema hakuwa active. My friend, can you talk sense here?
Kidogo tu. Hapana, hapana, hapana. Ndugu yangu. Masaa 82 Raila sasa siasa.
Nauliza alifungwa kwa nini?
Mwalimu, nyamaza.
Mbona alifungwa?
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Huko kwa siasa alifungwa kwa nini? Why was he detained?
Nataka nipe.
Why was Raila detained in 82?
Kidogo, let me answer you.
If you are saying, hold on, kama unajua lazima tuseme kweli.
Let me answer you.
Hold on.
Let me answer you.
Director, Uta ngoja kidogo.
Let me answer you.
Hakuna utatuambia.
Mwalimu atakuwa
Ngoja kidogo. Hold on on this. Let me say this one in a second. Utatuambia Raila alianza political 1997 na 82 alikuwa kwa detention. Mbona alifungwa?
Bas, wacha niseme hivi.
Answer that.
Wacha niseme hivi. Masaa Ochuka. Unajua Ochuka? Unajua Ochuka?
Namjua.
Unajua Mulinge?
Namjua.
Unajua James Orengo?
Namjua.
Unaweza kubali James Orengo pia karibu awekwe ndani hapo. Bas, sasa walikuwa nataka ku overthrow kidogo tu.
Nakubaliana kabisa. Na hiyo siku Orengo hakuwa gavana hiyo siku.
Orengo kwa gavana.
Hiyo siku hakuwa gavana.
Orengo kwa gavana.
Hakuwa gavana hiyo siku.
Bas, Orengo kwa gavana. Najua, I know that. By that time 1982 Orengo, Oginga Odinga aliwekewa house arrest. Unajua this is why aliwekewa house arrest.
Tuambie, tuambie.
Walikuwa najua, Moi alikuwa anajua Oginga Odinga ndiye alikuwa na sponsor hawa vijana.
Oh.
Wacha sasa nimpe history because alifanya CRE. Hakuna maneno ya Yesu Kristo hapa. Hapa ni kitu ulisoma kwa kitabu. Sasa Oginga Odinga ndiye alikuwa, Moi alikuwa anajua hawa watu ndiye alikuwa na sponsor hawa watu.
Walikuwa sponsor kina nani?
But alikuwa na sponsor akina Ochuka, akina nani?
Ni kina nani?
Mulinge, akina James Orengo because walikuwa wengi na wale wengine By that time Raila Kidogo tu.
Raila alikuwa wapi? Alikuwa hajazaliwa.
Raila alikuwa ameshazaliwa.
Amezaliwa.
By that I'm telling the truth. Raila kwa active kwa politics because by that time ilipata kama Orengo ni MP.
Alishikwa kwa nini?
Unanipata?
You're not answering my question.
Unanipata? Basi nikuulize, nikuulize kidogo tu kidogo.
Director, nisaidie. Alishikwa kwa nini?
Mwalimu, acha nikuulize. Raila aliplay role gani 82?
Alishikwa kwa nini? That's my question.
Ah, kidogo kidogo tu. Hata saa hii kidogo tu.
Why was he detained? He's on record. Why was he detained?
Orengo kidogo tu. Orengo by that time alikuwa MP. Unasikia hapo?
Ndio.
Orengo alikuwa MP na Orengo alikuwa against Moi. Unasikia hapo? So vile Ochuka waliorganize vile wanataka ku overthrow Moi because Moi alikuwa na rule vibaya. Unasikia? Raila alipata kwa hii kitu because baba yake alikuwa in field of politics. Raila alikuwa nini 1982? Anisho. Kama Raila alikuwa kwa active kwa politics, Raila alikuwa na play role gani?
Wewe umetuambia vizuri sana. Raila, can I answer?
Ah, mwalimu, mwalimu unijibu.
Can I answer?
Raila aliplay role gani?
Can I answer?
Eh.
I asked you a question kujibu.
Eh.
Why was he detained? Kwa sababu umesema Raila alikuwa active politics baada ya kifo cha baba yake, of which ninakataa.
Eh. Nasema 1982 Raila aliplay role gani? Because KANU ndiye tulikuwa naye one party state. Raila aliplay role, alikuwa MP.
Nani, can I answer that?
Eh, alikuwa what?
Can I answer that?
Uniulize.
Hata shortly
Can I answer?
Uniulize because Ochuka alikuwa general.
Umesema vizuri. Unajua unauliza swali nataka kujijibu mwenyewe.
Nasikia? Bas, bas jibu.
I proceed, jijibu basi.
Ah, mwalimu, wacha, nataka kugawa hizi vitu zote.
Jijibu mwenyewe.
Orengo alikuwa MP ya opposition.
ndio. Hebu summarize tu tuende kwa ndio.
Unasikia? Orengo alikuwa MP, Oginga Odinga pia alikuwa hapo. Alikuwa opposition leader. Unapata hapo? Alafu Ochuka alikuwa mwanajeshi.
Alikuwa kwa jeshi.
Alikuwa kwa jeshi. Je, Raila alikuwa side gani?
Unasikia historia anaitoa vizuri? Unasikia historia?
Nasikia.
Sasa nataka tupatie historia ya Sifuna sasa. Bila naisema tu hivyo.
Sasa ameruka, umeona sasa?
Nataka tupatie historia sasa.
Mwalimu, nataka kumwambia mwalimu kesho achukue hiyo wisdom aende naye kwa darasa.
Manake huta kwa sababu the issue is this.
Ama ni aje? Sawa.
Wacha niambie kweli ya mambo hapa hivi.
Unipe.
To be precise, mimi ni mwalimu, umetaja karibu mara sita.
Yeye ni mwalimu.
Next thing tuambiwe ni nani?
Eh.
Itakuwa discussion nzuri.
Eh.
Usiingilie tu question yangu kila saa. Pia sema yako nikutaje. The issue is this. Ametaja mambo ya Raila, mambo ya Ochuka, mambo ya Orengo. It's unfortunate. Hawa watu wanataja karibu wote, wengine wameshafariki na mwingine hana haja ya kuwa rais.
Eh,
So nataka atuambie profile ya Sifuna na ile profile ya Ruto. Maana yake ana compare a failure president Uhuru Muigai Kenyatta amekanyaga Lugari kwa matanga ya Jirongo miaka yake yote 10. Lakini mtu amekampu kwetu akiletea maendeleo ati mimi nimpinge. Kwani mimi ni wazimu? Ndugu yangu, ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Wacha nijibu. Umesema niongee about Sifuna.
Ngoja nimalize. I'm giving you that time.
Eh.
Ndugu yangu, watu wa mkoa wa Magharibi vijana, nataka niwaambie ukweli. Mimi ni mtu wa Sifuna. Mimi ni ndugu ya Sifuna. Huyu jamaa, let me be tribal a little bit. Hakuna sasa huyu vile namjua ni Mjaluo, anataka kujifanya anapenda Sifuna kutushinda. Ni kwa sababu kwao hawana mtu wa kusimamisha. So they want to kill our son now. Ndio wakati wa kusimama tukose mtu wa kuweka mbele.
Wewe ni mwalimu. Mwalimu, mwalimu, wacha kuna msemo unasema kama mfalme akubaliki, umethibitisha hivyo.
That is the point. Director, be neutral on this. Uko side gani? Because sikuelewi.
Sawa. Nataka kujibu yeye. Wacha nijibu.
Sikuelewi if you are working with them, niambie niko peke yangu.
Wacha nijibu. Ah, sawa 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 sawa. Wacha kujibu.
Hapana.
Wacha nijibu.
No, director, you have to be fair on this.
Sawa sawa. Director, director, just give me time.
This hii ndio shida KTN inatupatia.
Director, just give me time.
Hii ndio shida Standard Media inatupatia. Hii ndio shida online bloggers inatupatia.
Director, director, just give me time.
They are always on that side.
Director, just give me time. Director, just give me time. Unaona director? Sasa wacha nikuje kidogo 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 kidogo.
NTV tusumbue, K24 tusumbue. Tena huyu Elizabeth Media tena tusumbue.
Director, wacha nikuje kwa ile subject anapenda. Anapenda CRE. Mwalimu anapenda CRE sana. Hata ukisoma kidogo wa hesabu sawa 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 sawa.
Mimi ni mwalimu wa hesabu on record. Kindly, I'm a math teacher on record.
Anaweza piga hesabu za magoons.
Unajua ameongea mara mingi.
Hata hesabu za magoons pia unaweza piga.
Huyu ameongea mara mingi.
Hata hesabu za magoons pia unaweza piga.
Umeongea mara mingi.
But let me proceed.
Director, allow me to put this on record.
Mwalimu, let me proceed.
Let me put this on. No, you cannot say false thing concerning me. Naweza nikafungua hapa mpaka certificate zangu nionyeshe. I'm a physics mathematics teacher.
Hakuna dawa. Eh.
Utafanya wanafunzi watoroke shuleni kesho bwana. Unataka kunimwagia unga bwana wewe.
Lakini sababu gani watoto watatoroka?
Unaniita mwalimu wa CRE.
Kama mwalimu ana support goons, mwalimu ana support goons, mwalimu ana support goons, mwalimu wa physics ana support goons.
Wewe unasema mwalimu wa CRE. Wewe.
Calculate vile wale magoons wana sasa nataka kumwambia mwalimu hivi.
Hebu tuende haraka, nataka unipatie candidate wao haraka haraka.
Unaona hata ukisoma Biblia, unaona uzuri ya Sifuna, wale watu wauka wakuona. Unaona? Lakini tena imeandikwa kwa Biblia vitu vizuri. Kila kitu inakuanga na time na time yake. Time ya Sifuna ni hii. Kama hawa lawyer kama huyu jamaa mtaki because sometimes walisoma na huyu anamchukia.
Focus.
Unaona pia ukiona mwenzako ameenda kuliko wewe, umpigie makofi atakusaidia mahali. Hiyo wivu ulikuwa naye primary, wachana naye ndugu yangu. Utakufa. Sasa hivi Sifuna ameshaenda kwa another level. Support ya ingie pale, utoke kwa mwalimu, wewe pia tuende kwa State House. Sasa nataka kumwambia mwalimu hivi. Wewe kama huwezi ona uzuri ya Sifuna, sisi tutaona. Na huyu Sifuna unamchukia ndiye tunaleta.
Upende usipende utampigia kura. Na we cannot force you to support Sifuna. Kama you support Sifuna, hata shetani kuna watu wake. Aende na Ruto nyumbani. Because hata tunataka Ruto amejenga barabara, sasa anajenga barabara kubwa sana. Atapata wale watu wanaenda naye nyumbani. Kama mwalimu, enda na yeye. Lakini Sifuna, unaona nataka kumwambia kama mwalimu anasema ati Lugari kutoka 1963 hadi 2026 hadi Lugari nimeona la moja.
Can I react on that?
Inafaa MP ya huyu.
But ni kweli, ni kweli.
Nataka kumwambia mwalimu, umepiga kura mara ngapi Lugari?
Ni kweli. Ni kweli, mimi nimepiga mara tatu, nimepiga mara tatu mimi.
Alikuwa anapigia the wrong person.
Nimepiga mara tatu.
Sasa ona mwalimu amepiga kura mara ngapi? Mara tatu Lugari.
Tatu.
Alikuwa anapigia the wrong person. Sasa mwalimu unafaa uwekwe ndani kwanza because yeye ndiye alimislead watu wa Lugari. Angekuwa ameshaenda kustaki huyo MP afanyi kazi. Sasa mwalimu, sasa unalia. Tukipeleka Sifuna sasa lami moja ndio unalia, umeona hiyo kilomita 3. Tukiingia na Sifuna, naongea Sifuna. Sifuna nalia. Watu wa Lugari mwalimu analia hapa. Wameona lami 2026. Ndugu yangu ukiingia kama rais, anza na Lugari. Tunaweka lami ngapi? Itakuwa ratio 1 to 4.
Can I say something?
Mwalimu umesikia? Can you say something please?
Mimi ningetamani Songa Songa asimame nafasi ya Sifuna, maana yake ako na manifesto. Is unfortunate kelele yake ni hapa tu mtaani. Sifuna hata ukimuuliza agenda gani uko nayo, anatuambia Ruto must go. Hii ndio agenda ako nayo. Angekuwa Sifuna amesema kwa podium na akatuambia mimi nimesema leo kama Edwin Watenya Sifuna nikiwa rais ndio atengeneza lami, ningempigia kura.
Sawa, wacha nijibu.
Wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize.
Mwalimu nipigie pass.
Wacha nimalize, nakupatia pass. Ingelikuwa director Sifuna amesema hicho kitu, ningelimpigia kura, lakini kuanzia hadi wa leo Sifuna hajaitaja barabara, hajaitaja affordable housing, alitaja akisema atabomoa. Hajaiongelea hiyo story. He has never spoken about it. Una understand the story? So Sifuna hajawahi sema kitu atatufanyia, hajawahi tuuzia manifesto, kitu anatuulizanga tu kila siku. Kwanza leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mnaniona vizuri kule, mnaniona vizuri, mimi ni nani? Hiyo ndio manifesto anatuuzia kila siku.
Sawa, sawa.
Last thing as I finish on this issue about mambo ya kina Sifuna. Watu wangu wa Western, nataka niwaambie ukweli ambao mnisikie vizuri sana. Tayari tuko mtoni tunachota maji. Tusifuate wale watu ambao wako barabarani. Tayari tuko mtoni tunachota maji. Mimi nikiongea lami inatengenezwa, sio tunapromisiwa.
Lugari.
Lugari sasa lami inatengenezwa. Direct ndakupa picha utaiweka pale.
Sawa.
Tayari lami inatengenezwa.
Amepiga.
Sasa utakuwa ni vigumu sana kuniconvince nifuate Sifuna kwa sababu ya jina. Number 2, nataka uniambie tu Sifuna mnatupigia kelele hapa. What has this guy done for this country?
Sawa, kidogo.
Nini amefanyia nchi?
Wacha nijibu. What?
Mwalimu, unajua unasema tuko unfair kwako. Unajua majukumu ya Senate.
Anajua.
Ndio maana nisema director uko na wao.
Nini mwalimu?
Ndio maana nisema director uko na wao. Unajua mambo tumeyazoea.
Nilikuwa nataka kuuliza swali kama hiyo.
Hii mambo tumeyazoea. Hii mambo tumeyazoea.
Nilikuwa nataka kuuliza director, wewe pia nyamaza.
Hii mambo tumeyazoea.
Nilikuwa nataka kuuliza swali kama hiyo.
Unajua,
Hata let me react on this director. Hii mambo KTN hufanya, K24 hufanya, online media hufanya.
Hapana, hapana, hapana.
Tumejua game yenu.
Angalia, kuna kitu inaitwa
Hapana.
Tunajua game yenu.
point of information.
Wacha niwakalie hapa. Haya, kweli pamoja sasa.
Hapana, hapana.
Msaidiane kuuliza maswali, msaidiane kuuliza maswali.
Kaa tu katikati, kaa tu katikati. Sasa na director, kidogo sasa.
I'm ready to tackle you. I'm ready. On track. Hold on. I'm ready.
Wacha nijibu.
One minute, a minute.
Wacha nijibu.
I'm ready to tackle two of you plus the cameraman on matters development, track record, Daktari William Samoei Ruto.
Sawa, sawa. Sawa, sawa. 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 Mwalimu, wacha nisaidie, wacha nisaidie mwalimu.
Niko tayari kutackle nyinyi wote. Ongeeni niwasikie sasa. Director, join him.
Mwalimu, let me help you.
Cameraman ongeza, ita mwingine ongeza yeye.
Let me help you.
I'm ready to tackle all of you.
Mwalimu, let me help you. Mwalimu, unalia sana.
Mwalimu amekasirika.
Na ukiona kidogo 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 kidogo.
No, sijakasirika, ukweli wa mambo.
Mwalimu, kidogo.
Tumeongea hapo wanawa. Hold on, tumeongea hapo wanawa director.
Cameraman, cameraman.
Tumeongea hapo wanawa. Ngoja kidogo.
Director, give me time.
One second. Tumeongea hapo wanawa. So far hakuna kitu umetuambia mnaenda kufanya. Mimi nimetaja barabara, nimetaja SHA, nimetaja affordable housing. Wewe kitu umenitajia hapa mimi ndio Sifuna.
Sawa.
Sifuna ni kijana yenu. Mimi sikuli kijana yetu bwana.
Sawa, kidogo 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 kidogo. Nimeona mwalimu amekasirika. Temper iko juu. Nataka kumwambia mwalimu kunywa maji. Hii serikali yenu nimefanya uteseke hivyo. Si sisi. Wewe ndio unatetea watu mbaya. Ingekuwa unakuko huko, ndugu yangu naona mwalimu kidogo kidogo kidogo.
Aya, give me alternative, give me alternative.
Mwalimu kidogo tu.
Nipatie alternative.
Nakupea mwalimu.
Nipatie, mimi sitaki stories za kutupotezea muda.
Mwalimu nakupea.
Director, nataka alternative. When you tell me Ruto must go, what next?
Director, nataka kuongea na huyu jamaa about Sifuna, alafu nimpee alternative.
Director, pia ulete swali yako, mko pamoja, pia ulete yako.
Director bwana, listen to me.
Tungali karibu dakika 10.
Sana nasema hivi. Director, nataka alternative nakuja naye ya mwisho. Na nataka kuongea about Sifuna.
Sema.
Yesu amezaliwa. Masaa Yesu alizaliwa, Herode pia alikuwa anataka kumuona. Na Herode alikuwa na kitu mind yake. Alikuwa anataka kuua Yesu Kristo. Ona hao watu wa Totam. Yesu amezaliwa Western. Na hao watu wa Western hao ndio akina Herode. Wanataka kuvunja hii nyota mapema. Lakini Mungu tumeshaona hii. Ndugu yangu Sifuna si kijana wa Western peke yake. Kijana Sifuna ni ya Kenya mzima. Na kidogo tunataka kumwambia.
Simona mtu asiaridi anaongea sasa. Mtu asiaridi vitu ya Herode.
Umejua mimi naenda kanisa.
Tunataka maendeleo, tunataka maendeleo.
Nakuja hapo, nakuja hapo.
Tunataka maendeleo, tunataka vitu ya Herode hapa bana.
Sifuna kidogo kidogo. Sifuna anafanya kazi yake pale kwa Senate. Juzi juzi hapa alipatana na Gladys Wanga. Ulisikia swali aliuliza Gladys? SHA inafanya kazi. Mama alijibu aje mama watoto?
Huyo ni mama kanisa ya Tutama anasema safari kidogo tu, kidogo tu haifanyi.
So according to you, SHA haifanyi kazi. According to you haifanyi kazi. Umewahi kuwa na mgonjwa?
Saa inafanya kama vieta bwana.
Umewahi kuwa na mgonjwa?
Saa inafanya kama vieta.
Umewahi kuwa mgonjwa? Umewahi kuwa na mtu mgonjwa?
Brother alikuwa mgonjwa.
Wakati gani?
Last week but one.
Hospitali gani?
Migori.
Nipatie hizo details tufuatilie story.
So basi nitakupea kidogo kidogo.
Maana mimi nitakupatia, mimi nitakwambia last year mwezi wa 11 my father alikuwa mgonjwa pale Eldoret Hospital.
Basi kidogo kidogo.
SHA ilitulipia bill.
Sawa, sawa kidogo. Nasema hivi, SHA ikifanya kuwa kushukuru kidogo tu.
Hata umeregister SHA kweli? Wewe umeregister SHA kweli?
Nasema nimeregister ndugu yangu kidogo. Nataka kumwambia kidogo, utaniiba.
Namba yako ni gani tuconfirm? Umeregister SHA? Unataka tutengeneze propaganda.
Utaniiba. Huyu jamaa hao ni goons, hao ni goons.
Namba yako ni hapana, hapana. Mtu hajaregister SHA, Songa Songa hana SHA, hajaregister SHA.
Bwana, uniweke sawa dakta. Nini? Kidogo kidogo kidogo, sawa sawa. Nataka kumwambia hivi.
Mwalimu, acha heckling.
Nataka mwalimu, acha heckling bwana.
Hajaregister SHA, hajaregister SHA, itafanyaje na hujaregister?
Mwalimu. Mwalimu, wacha heckling. Kunywa maji.
These are facts.
Mamu, tulia baba.
Songa Songa hana SHA. Songa Songa hajaregister kwa SHA. SHA itakusaidia aje? Watu mnalia watu wa one term.
Sawa sawa.
Register kwa SHA.
Sawa sawa mwalimu. Nataka kumwambia mwalimu hivi.
Songa Songa hana SHA.
Nataka kumwambia mwalimu hivi.
Haya, haya, ambia mwalimu, ambia mwalimu.
Mwalimu, kitu mwalimu ajue. Ukienda kudeposit pesa kwa SHA inafanya kazi haraka, lakini ile masaa ya kiu kitu kusaidia mtu akijamu ya Mombasa Road at least ukideposit pesa hiyo kitu inafanya haraka, inachukua pesa haraka ina mesa, lakini kama hiyo kitu inataka kusaidia system jam ya Mombasa Road, Mombasa Road at least ama Jogoo Road at least.
Unasema ukifanya nini?
Sasa nataka kumwambia mwalimu hivi, kata watu wanabet. Kuna wengine wanacheza kwa Betika, wengine wanacheza kwa SportPesa. Lakini unasikia tu watu wanabet, unasikia mtu amekula kutoka wapi? Kama saa ikifanya kazi kwako, shukuru Mungu. Saa inafanya kazi kama seasonal river. Unaona? Kuna wakati inafanya kama nataka kuambia huyu jamaa, nataka kumwambia, nataka kidogo kidogo alternative inakuja.
Sasa give us alternative. Hii swali direct nimeuliza swali mara mingi. Hata kama uko na Yesu nisaidie kwa hii.
Alternative inakuja.
Hata kama uko na Yesu nisaidie.
Sasa kama kidogo sisi tukiingia hapo sisi unajua sisi kama one term kidogo amesema analeta candidate yake.
Can we get alternative government? Wewe na nani? Wewe na nani? Unaingiza nani?
Candidate yake ni Ruto. Unaona? Huyu hata shetani mwenyewe ukileta hapo Wakenya wapige kura kati ya shetani na Ruto, tutampigia shetani atuache Ruto. Because shetani atakupromise zile vitu anaweza kubeba na uone kanisa kubwa na atakuona.
Ata promise Talanta Stadium hatajenga, Talanta hatajenga.
Lakini Ruto haona. Ruto huwezi ona vitu zake.
Ata promise Talanta Stadium hakuna.
Utasikia within 6 months nitaleta. Within ta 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 ta.
Na hakuna Rironi Mau Summit hakuna. Talanta Stadium hakuna.
Hiyo Rironi Mau Summit anatengeneza hapo ndio barabara.
Atengenezi hakuna hiyo barabara, hiyo barabara hakuna.
Hiyo barabara.
Hata airport atengenezi.
Hiyo nasema
Mwalimu,
Hata SGR hatuundi.
hiyo barabara yake.
Hata affordable housing hakuna, hata affordable housing hakuna.
Hiyo barabara umekaa kwa affordable.
Hakuna affordable housing.
Wewe umekaa kwa affordable.
Tutoke nikupeleke kwa affordable housing South C.
Ah, sasa hiyo ndio ndio nasema.
Nikupeleke pale. Nikupeleke pale.
Mwalimu, uko na bahati umekaa kwa affordable. Support Ruto. Support Ruto.
Sikai kwa affordable housing.
Nataka amerusha tena.
Sikai kwa affordable housing ndugu yangu. But affordable housing zinajengwa. Mimi sikai pale. Manake affordable housing, sikiza, wacha nikujibu.
Na unakatwa. Unakatwa.
Wacha nikujibu. Wacha nikujibu hilo swali. Kwa mapenzi, sikiza, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kidogo.
wewe.
Sikiza, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kidogo, direct nisikize. Nilipata nafasi ya kwenda Marekani wakati fulani. Na tuka understand the tax model of America. Wale ambao wamefanikiwa kuandikwa na serikali, mbona wasiinue watu wa vitongoji duni? Mbona wasiinue watu wa slums? So mimi nina uwezo wa kukaa kwa nyumba yangu. Mbona nisisaidie yule mama kujenga affordable housing akae mahali kama Mukuru kwa Njenga? Mbona tukue glad na kwa sababu mimi ni maandiko, mimi ni mwalimu, nisijali kwani wote tutakuwa walimu?
Sawa, kabla mwalimu proceed, wacha niulize.
Wote tutakuwa walimu.
Mwalimu, wewe ni mwalimu, what is the meaning of affordable?
Na wewe ni nini kwanza? Mimi ni mwalimu.
Kidogo.
Wewe ni nini? Mimi ni mwalimu, wewe ni nini?
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Maana yake unazungumzia walimu wangu sana.
Mimi ni mkulima.
Wewe ni mkulima haya. Ongelea ukulima wako nisikie.
Mimi ni mkulima. Sasa moja tu sasa. What is the meaning of affordable?
Ongelea ukulima wako nisikie.
Mwalimu tusaidie. What is the meaning of affordable?
Simple, simple.
Simple.
Affordable housing in simple terms ni bei ambayo common mwananchi anaweza akapata.
Common wananchi ni nani?
Mtu ule level ya chini kabisa.
Na uko na hakika common wananchi wa Nairobi wa Kenya wanaweza afford nyumba za Ruto?
The issue is this. Can I answer that? Director, come on, fair on this one.
Answer, answer.
Director, you can be fair on this. Can I answer that?
Unfair, answer.
If you are fair on this, can I answer this? The issue is this. Mimi nimeishi kwa nyumba Nairobi mwaka karibu 10 sasa. Kuna nyumba nimekuwa nikilipa rent mpaka saa hii. Hata dirisha peke yake si yangu. But hapa kuna mradi wa affordable housing. Naweza nikaingia ile rent ambayo ninalipa saa hii, at the end of the day I will own that house.
Bas, swali ni mwalimu, ndio uingie hiyo nyumba, qualification gani wanaangalia?
I will own that house. Nyumba gani?
Hizo nyumba za affordable, hiyo nyumba yenu hiyo.
Qualification gani iko?
Wanaangalia.
Si register okay, kidogo tu.
Una register, ukisha register, una deposit pesa ngapi?
Let's agree.
Kidogo kidogo mwalimu sasa.
Let's agree on this.
Una deposit, una register najua.
Kidogo. I'm coming on that. I'm coming on that. Let me tell you, one time people najua ndio shida yenu.
Una register. Una register.
Kitu ya kwanza nimeconfirm leo. Songa Songa Kennedy hana SHA account. Number two, hii vitu analia affordable housing.
Bwana Shani iko naye.
Hajai vitu, hajawahi vitu boma yetu.
Ndiye nasema, nani, cameraman, nataka tu cameraman, angalia hapo mimi hapa.
Let us stop peddling rumors. Hauna SHA account, haujui boma yetu.
Nataka kumwambia mwalimu hivi. Mwalimu, umesema una register. Hiyo najua watu wana register. Another step, step ya pili. Ndiye mtu apate hiyo Nyumba ana deposit pesa ngapi? Na wale watu kama kidogo tu, kama nyumba ya Baba Njeri hizi zinalipwa, nyumba za mabati ni zinalipwa 2,000, ndiye mtu anakimbizana watu hapa, watu hawezi lipa.
Nikujibu.
Sasa nani ataingia kwa nyumba ya Ruto na wanalipa pesa ngapi? Na nataka unijibu, unipe hata mtu mmoja anakaa kwa hizo nyumba ya Ruto, wewe mtu unajua.
Can I answer this?
Answer that to finalize.
Kwa finalize on that story. The issue is this. Nataka tu in one word. Affordable houses zinajengwa ama hazijengwi? In one word.
Hiyo najua zinajengwa.
Awachia pale.
Eh, zinajengwa.
Ruto term ngapi? Mbili. Bila break.
Kwani sasa hapana, Ruto itakuwa term mbili kwa magunzi.
Tukiendelea, haya, swali lingine ilikuwa nini?
Unasikia Ruto, unaona, nasema unaweza kaa na mwanamke na mwanamke azai, unatafutia ule mwingine.
The fact tumekubali SHA iko, affordable housing iko, kelele ni ya nini?
Ukiona mazuku Ruto anazaa nini?
Sasa Ruto ashazaa.
Anazaa goons.
Affordable housing.
Ruto development, ona development Ruto ameleta.
Mau Summit Rironi Road. Enda Homa Bay sahi, enda Homa Bay sahi, wewe enda Homa Bay sahi.
Nasema development, kwani wewe ni Mjaluo? Wewe ni Mjaluo?
Enda Homa Bay sahi, enda Homa Bay sahi.
Wewe umesema amesema Lugari.
Enda Homa Bay sahi. Enda Bukhungu Stadium.
Umesema Lugari kwenu.
Enda Bukhungu Stadium.
Umesema Lugari kwenu. Umeona lam kutoka 1963 ameona Lewi.
Hata ngoja, tuko na wifi hata sasa, tuko na wifi, tuko na wifi.
Inasema wifi gani inafanya?
Tuko na wifi.
Wifi.
Lugari tuko na wifi, tuko na wifi.
Nikuscan. Nataka hadi Lugari wa gari.
Tuko na wifi Lugari.
Ndugu yangu, wewe kichwa yako imeruka.
Na tuko na wifi.
Na huyu ni mwalimu kweli. Huyu ni mwalimu. Ndugu yangu sasa wewe nani cameraman?
Haya tu.
Chairman, nataka kumwambia huyu mahali Ruto amefaulu 100 kwa 100. Nataka kumpea na mtolea kofia.
Affordable housing.
What affordable?
Mau Summit, Rironi Road, Bomas of Kenya, Talanta Stadium.
Mahali Ruto amefaulu kidogo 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 kidogo.
Extend the list, niendelee, niendelee.
Mwalimu,
Can
Mwalimu tulia.
mwalimu tulia.
I proceed?
Mwalimu tulia. Mwalimu tulia. Mahali Ruto amefaulu mpaka mimi nimemtolea kofia ni goons. Hata mwalimu unaona hapa. Wewe umesema mwalimu amempea magoons mbaya sana.
Empowerment.
Nikuulize, alipea magoons pikipiki hapa. Akina nani? Akina huyu Valdo Babito. Wanabeba kwa stage gani?
Bolt.
Suale anabeba kwa stage gani?
Sasa nasema Bolt.
Nini nduthi? Walipewa nduthi, walipewa vitu mingi.
Asema wako Bolt, wako Bolt. Sasa tusikie directly amekuwa fair. Amesema Bolt.
Abo Bolt pia walipewa.
Wako Uber.
Kwa Uber walipewa. Na sasa wewe mwenyewe unaweza kubali Valdo akubebe kwa gari? Hata mwalimu kama vile ukimuona mwalimu anaweza kubeba usiku. Hapo Ruto ameandika wa vijana wanapiga shughuli usiku. Asante sana rais, just keep it up.
Ni sawa director.
Tukimalizia, kwa hii serikali ya William Ruto, Waluhya na Wajaluo wamefaidika nini?
Aulize yeye amepata road.
In terms of positions, what has the community benefited?
Yeye ndiye anajua.
Me, I don't go for position. Mimi siendei nafasi, mimi naangalia maendeleo. Maanake mtu akipatiwa nafasi, huenda wale wapatiwa nafasi mara mingi huwa ni kazi za bibi zao na watoto wao. But mimi naangalia kitu kama barabara, naangalia hospitali, naangalia Bukhungu Stadium. Those are things I'm looking at. Na nataka niambie vijana wa Western, msifuate hii jamaa. Hao watu wamekuwa wakinegotiate na serikali sana wakitumia jina Raila Odinga. Sisi watu wa Kakamega tukifanya punda na kondoo. Saa hizi baba hayuko na sisi. Ni wakati wa Western mkoa wa Magharibi tujikwamue kwa mitego ya hao watu.
Wakiongozwa na nani? Wakiongozwa na
Maana yake wakati baba amepatiwa slot ya Prime Cabinet Secretary, not prime, amepatiwa slot ya Cabinet Secretary Treasury. Badala ya kupatia Oparanya ambaye alikuwa amepromisiwa kwa campaign, walipatia nani? John Mbadi.
So sasa baba ni mbaya tena.
Wametumia sisi kunegotiate.
Ah, baba sasa tena ni mbaya baba.
Allow me to say this, allow me to say this. Wametumia sisi Western kunegotiate miaka mingi. Ongea maana.
Mwalimu, nataka kumwambia mwalimu hivi. Awache mambo ya ati Waluhya, Waluhya, Waluhya. Time imefika. Waluhya wako na vijana wengi sana. Hapo Luyani kuna Mudavadi. Bado anaweza simama. Unaona? Hapo Luyani kuna hata Wetangula. Anaweza jiamini atoke kwa barabara. Hapo Luyani kuna Natembeya, anajiamini. Hapo Luyani kuna super senator Edwin Watenya mwenyewe.
Hatuchagui kabila, hatuchagui kabila.
Ametoka. Na mbona nani nataka kumwambia?
Mara ngapi nakwambia hatuchagui kabila?
Na mbona amesema na wewe mwalimu umesema hapo unaongea na Waluhya.
Hatuchagui kabila. Ni mara ngapi nimekuambia? Na ulinyamaza usikie nawaambia nini?
Kwani ile yake si kwa ukabila?
Ulinyamaza usikie nawaambia nini?
Haya basi, wacha ongea na Waluhya.
Ulinyamaza usikie nawaambia nini?
Nasema hivi tukimalizia, nasema hivi.
Ulinyamaza usikie nawaambia nini? Unajua Wajaluo wametuzoea sana.
Alikuwa anasema ajenda, wewe tulia, wewe ni semeji.
Watu wametuzoea sana. Hao watu wametuzoea sana.
Semeji ni mboga bwana.
Wametuzoea sana hao watu.
Semeji ni mboga, wewe ni mboga, tulia.
Sisi tulikuwa tunawatafutia kura alafu wanachukua maendeleo.
Semeji ni mboga, wewe tulia.
Hao wametuzoea, hakuna raundi Waluhya tumeamka.
Semeji wewe ni mboga. Semeji ni mboga.
Waluhya tusikubali kutumiwa na hao watu.
Waluhya wamelia sana, wametumika na Wajaluo. Ruto, hakuna mahali utatumia Waluhya tena because Nilotes wamekubali kidogo kidogo.
Maana yake nyinyi mmeweza kututumia.
Saa hii tunarudisha mkono.
Wajaluo mmeweza kututumia tayari.
Tumekubali tunarudisha mkono.
Unaona hesabu yao, washatutumia wamemaliza, sasa wanataka mwingine atutumie.
Tunarudisha mkono. Tunarudisha. Sasa nimekutumia tena, mkalia kutumie.
Hakuna. Unataka kututumia tena?
Kwani mkalia kutumie?
Unataka kututumia tena wewe?
Na wewe umekubali kutumika na mkalia.
Na mbona mnatujifanya kupendelea?
Na sasa inakupea.
The issue is this.
Angalia, angalia bwana Sonko, wacha amalizie.
Wacha nimalize. Wacha let me talk to my people.
Anataka kwa Waluhya.
Let me talk to my people, especially the Luhya nation.
Just talk to Luhya, Luhya Nation.
Vijana wa Western nataka niwaambie. Nataka msikize vizuri. Mbona hii temper ya watu wa Nyanza? Na si wote, ni wachache.
Si watu wa Nyanza, Waluhya kwa debe.
Watu wachache.
Mluhya kwa debe.
Watu na hizi na watu wawili wameshikana namna hizi.
Kabisa.
Wasikiza, hawa watu wale wameshikana namna hivi. Nataka na address hawa watu wale wameshikana namna hivi. Kuna watu wa mkoa, watu wa Mount Kenya wamegundua kwamba itawachukua miaka 100 ndio akalie kiti. Watu wa Nyanza nao wamerealize wale wachache kwamba hawana form ya urais. So nataka kumalizana na sisi. Watu wangu wa mkoa wa Magharibi, haswa vijana, tayari sisi tuko mtoni tunachota maji. Turbo Secondary Road inatengenezwa.
Maji ya nani?
Bukhungu Stadium inatengenezwa. Pan Paper Market iko inaundwa. Kakamega Airstrip tayari iko inatengenezwa. Tukienda Lugari stima zinaanza kuwekwa. Kakamega Technical Referral Hospital tayari inasongeshwa kwa level 5. Tukiangalia hapa ndio tunasema Gold Refinery pale Ikolomani tayari tunavuna.
Mahali watu walikufa watu wengi huko Ruto akigrab.
Siwache niongee. Siwache niongee.
Ongea, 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 ongea.
Director, next time tukija interview.
Ongea. Ongea. Hizo vitu za kuGoogle nikuulize.
Usilete goons, usilete goons kwa interview.
Wacha tu niulize swali.
Don't bring goons in my interview.
Mwalimu, wewe ndiye goon, wewe ndiye goon because kidogo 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 kidogo.
Next time avoid me for sitting down with goons.
Wacha tu
Siku ingine
Tulia.
director, director,
usikubali ni discuss na goons.
Tulia, tulia.
director, hii najibu, najibu, najibu.
These are hecklers. Hakuna point. Na toa point as point.
Nataka kusaidia watu wa Western. Namba moja. Anasoma hizi vitu zake. Nataka kumwambia mwalimu, wewe kazi yako ni kugoogle. Kugoogle vitu mtu ameandika.
Sio ku Google, niko ground, niko ground.
Na Waluya, na Waluya waoni kwani ground gani? Ah, wale si Waluya.
Niko ground. Niko wako wapi?
Akasema, nataka director nikuulize swali.
Wako wapi?
Bibi kama ako na mimba unatangaza?
Angalia, tunamalizia.
Ah, kidogo tu, kidogo tu director, director kidogo, director kidogo, kidogo director, listen to me director.
Tunamalizia, tunamalizia. Tunamalizia.
Nikuulize swali. Nini? Na hao watu director, bibi kama ako na mimba unatangaza?
Anaonekana naye.
Unatangaza director, bibi kama kuna mimba?
Inategemea.
Unaweza tangaza bibi kama watu wanaona tu.
Inategemea ifika miezi ngapi?
Utaona bibi kama bibi kidogo, bibi kama ako na kidogo tu, bibi kama ako na mimba mwezi 8 watu wanaona kidogo tu, kidogo mimba inatoka na mwezi 2, mimba watu wanaanza kuona, wengine wanaona mpaka mwezi moja.
Inategemea miezi 2 utaona bana. Miezi 2 utaona. Wanaona na kama ni miezi 2. Miezi 2. Sasa yetu mimba yetu Western, mimba yetu Western ni wiki 3, mimba yetu ni miaka 3, miezi 3.
Sasa nataka kumwambia hivi kidogo kidogo, mwalimu gunu, mwalimu tutakuweka ndani, tutakuweka ndani.
Ndio maana tunatangaza Ruto anafanya. Ruto anafanya kazi.
Sawa, nataka kumwambia hivi, bibi kama ako na mimba watu wanaona, si kutangaza. Hizi kazi Ruto, mwalimu sasa, mwalimu kama huyu ni mwalimu anakatwa, na mwalimu ni mtu amesoma, anatoka Western, alafu mwalimu anakuja ana support Ruto. Kweli hata ule mtoto ako naye kwa darasa kweli tutaenda wapi baba? It means hata mwalimu vile anaona Ruto sahi, akiuliza tu mwalimu, who is the president of Kenya? Na akuuliza mtoto, huyu mtoto, who is the president of Kenya? Na mtoto apata sema hapana hii. Umejua hiyo mwalimu, unaona kama mwalimu atapea huyo mtoto tena atapewa tena punishment nyingine ya kutosha.
Sasa hii ni discussion gani sasa?
Sasa nataka kumwambia mwalimu.
Hakuna development. Hii ni propaganda tu sasa hapa ya kusema maneno.
Mwalimu, development namba moja.
Just blabbering words.
Development nataka kumwambia mwalimu nikimalizia.
Please be intentional, please.
Wakenya tunalia SHA haifanyi kazi. SHA inafanya kama vieta. Kuna mtu akienda SHA inafanya. Kuna mtu akienda SHA ifanya.
Mau Summit ni haijengwi.
Kidogo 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 tu. Hiyo Mau Summit na kwani kazi ya Ruto ni nini?
Talanta Stadium hakuna. Talanta Stadium hakuna. Talanta Stadium hakuna.
Kazi ya Ruto ni nini?
Ah, sawa.
Kidogo tu mwalimu, kidogo mwalimu.
Bomas of Kenya watengenezi.
Bwana Sonko, najua
Kazi ya Ruto ni nini? Ah, kidogo director.
Hakuna affordable housing, hakuna affordable housing.
Kazi ya Ruto ni nini?
Hakuna affordable housing.
Ni kujenga hizo vitu. Kama bibi anazaa na anakusumbua, huwezi kumfukuza.
But kazi yetu ni mingi.
Kidogo tu unasema kama bibi anazaa na anakusumbua, huwezi kumfukuza.
Director, next time.
Kidogo huwezi kumfukuza.
Next time, next time, director, next time.
Ndugu yangu director, director, nataka uongee.
Patie maswali.
Tena uende uniletee mwalimu wa maths, usiniletee mwalimu wa CRE.
Next time patie huyu ndugu maswali.
Sawa.
Patie maswali ya kuja hapa.
Usikuja na hizo Mau Summit zote.
Miaka
No, nasema hivi. Unaona hiyo Mau Summit anatengeneza? Hiyo ndio barabara na kanyaga kiende Sugoi. Hakuna kitu. Hiyo ndio anaenda.
Mwalimu, ulikuwa unamalizia, sorry. Sorry mwalimu, ulikuwa unamalizia, ulikuwa umefika kwa miradi ya rais.
Unajua is one of the this is unaona hii
Amesoma vitu mingi Lugari, lakini kitu nimemark mwalimu, nataka kumwambia mwalimu hiyo, wacha tu ni collaborate with
Wacha
ni guni, mpe nafasi, mpe nafasi.
mwalimu. Mwalimu, hapana, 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 kidogo nataka kusema.
Mpe nafasi. I can donate my time to you. I can give you my time.
Nataka kumwambia mwalimu hivi.
Hebu mpatie nafasi.
Pole sana.
Msongeshe mic.
Nataka kumwambia mwalimu, mwalimu pole sana.
Ongea, ongea ukimaliza utaniambia.
Kama mwalimu kama wewe anaweza shika microphone ana support goons ni kitu ingine, hata mimi kama mzazi nalia sana. Na second to that, nataka kumwambia mwalimu just forgive me.
I can give you more 30 minutes. Muongeze, muongeze, muongeze mic.
Mwalimu amesema from 1963 hadi 2026 ndiye sasa wakaona lami Lugari.
Lugari.
Ati Ruto ndiye ameleta lami Lugari. Sijui hapo kutoka 1963 mpaka 2026 wamekuwa na MPs ngapi na wamekuwa na magavanas ngapi? Na ndugu, najua Lugari inapatikana kwa Kakamega County. Kweli ama si kweli?
Kweli?
Kakamega County ama ni aje? Wacha kuharibu jina ya former governor Oparanya. Mimi nimeshaenda Kakamega. Ndugu yangu Kakamega hakuna, huwezi sema hakuna constituency haina lami. Anasema ati Lugari sasa ndio wamepata ni lami moja tu. Ndugu yangu, hata kama mimi sijui Lugari, ni ukweli.
Anatoka huko.
Anatoka kusija kataa, sometime anatudanganya. Ni ukweli Ruto ndiye ameweka lami Lugari. Ni mara ya kwanza wa kuona lami Lugari. It means watu wa Lugari wajui lami. Hiyo ni ukweli. Watu wa Lugari wajui lami. Kama ndugu yangu ameona lami Ruto akileta, it means poleni sana watu wa Lugari.
Haya, sawa bwana, mwingine watu.
Asante sana. Nimeshukuru sana director.
Wacha
Na cameraman. Wacha mwalimu wangu aongee.
Asante. I think hii tabia nimezizoea na watu wa one term. Hakuna agenda. Umeona kelele imekuwa hapa. 30 minutes.
Agenda ni Ruto must go.
Sikiza.
Hakuna kitu kingine.
Sikiza sasa, sikiza sasa.
Tupe wisdom.
Sikiza, sikiza sasa.
Sikiza, sikiza.
Unasikiza wale watu wana Tumekaa hapa dakika 30.
Tupe wisdom.
Hakuna kitu timu wametuambia watafanyia Kenya nini? Noise, kelele na vitu vingine.
Haya, tupe wisdom.
So I'm finishing on this. Nataka nimalizie kusema watu wangu wa mkoa wa Magharibi. Haswa mimi na address watu wa mkoa wa Magharibi. Ninajua songa songa hii barabara ya Mau Summit Rironi haitamsaidia. Unajua anaenda nyumbani na pikipiki. Hajua watu wa magari watu tunaumia aje pale. Tunalanga kwa hiyo barabara. Daktari William Samoei Ruto, these noise makers tuwasikize. We are supporting you. That's why as Mr. Gazemba, I began a forum, Euro Youth for Ruto 2027. We are supporting the president. Rais, wewe fanyia wananchi kazi. Kura tutakutafutia. Such people handle them. Hawa kura yao ni mbili tatu tunajua. We know how to handle them. Lakini kura tahakikisha tumepatia Daktari William Samoei Ruto, na kama uko pale nje, join the winning team. Edwin Otieno Sifuna, my in-law, 2032 kura yangu ni yako.